Sara! Sara! Ah! Kila kitu kina thamani kwa wakati wake. Unaweza ukawa na fedha nyingi zikakusaidia kuzama katika bahari na kupoteza kabisa maisha, na unaweza kuwa na puto unaolizala wewe ndilo likakusaidia katika maji. Akili kichwani kwako. Nakupa siku ya leo tu, siku ya kesho hicho unachokihisi wewe mimi nashindwa kukifanya ndicho nitakachokiweza kwako.
Lakini dada bwana,
Sijui kama unanielewa. Nakupenda sana mdogo wangu. Nafanya haya au nakuelekeza haya kwa ajili yako pia. Na kama hujafanya hivyo, litakalo kukuta tusije tukaulizana hapo. Niangalie.
Unajua kitu kingine mimi nashangaa kabisa. Hivi kuna kitu gani kinaendelea? Mimi siwezi kufanya hiki. Mimi nipo kwenye msimamo wangu ule ule.
Mwinyimkuu, agano lenu ndilo linaleta haya madhara. Mpaka leo hii mtoto wangu amepotea na inasemekana ameshafariki. Sasa mimi nahitaji mwanangu. Kama mwanangu asipopatikana, kichwa chako kitakuwa halali yangu.
Mzee Kibindo, mbona nashindwa kukuelewa? Unanigeuka? Hebu rejesha kumbukumbu zako nyuma. Wewe ndio ulioshika chungu na wewe ndio uliyetamka maneno ya kiapo juu ya mto Majini, alafu leo hii unakuja kwangu na kulumbula hayo maneno kweli? Na usichokifahamu, nilizungumza na mto Majini, na hii ni baada ya mke wa Mwarabu kupotea. Ameniambia kwamba wanahitajika wapotere watu watano. Sasa wamekwenda wawili tu, bado watatu. Haijulikani katika hao watatu waliobakira ni mimi ama wewe. Chunga sana ndimi yako.
Lakini Mwinyi, si kwa mtoto wangu mimi, bora ingekuwa watoto wengine basi, hata wa kwangu pia.
Kolo kutanta mantetele, hicho ni kifungo ambacho unanifunga mimi. Nisikilize mzee Kibindo, huu ni utawala wangu na kila zama ina nabii wake. Sasa usianze kuniletea vitisho visivyokuwa na sababu juu ya utawala wangu.
Sikiliza Mwinyimkuu, kisu kimefika kwenye mfupa. Mimi namhitaji mwanangu tena akiwa hai, na kama nisipompata tutatafutana.
Mwinyimkuu, naona unaendelea kufurahi kulingana na haya matatizo yanayotokea katika kijiji chetu, na unajua kabisa kwamba haya matatizo yanasababishwa na wewe. Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Naomba uweze kuyadhibiti haya matatizo yasiendelee kutokea katika kijiji, kwa sababu mpaka sasa imeshakuwa gumzo. Watu wanafariki, watu wanapotea pasipo na kutegemea. Inafikia kipindi watu wazima wanakuja kuwa kama watoto kwa sababu yako. Mimi na wanakijiji tumechoka na tunaomba hii tabia yako iwe mwisho, vinginevyo na hapo sisi tutakuhamisha katika hiki kijiji.
Lisemwalo lipo, na kama alipo basi liko njiani linakuja. Kijana, naona unanifuatilia sana nyendo zangu, na kipo ambacho unachokitafuta kutoka kwangu. Kila nikikuangalia katika macho yako, kuna mtu ambaye yuko nyuma yako ndio anakutia wewe kiburi. Labda nikuulize swali, unazijua ndoto unazoziota?
Hapana.
Hujui? Basi siku zako za kufa zinakaribia. Naomba unisikilize kwa umakini sana. Mimi huwezi kuniogopesha hata mara moja. Na kama kuna mtu yuko nyuma yako anakutia wewe kiburi na kuzungumza kile chochote kile unachojisikia kuzungumza, kitakuponza.
Usinitishe tena, nakwambia usinitishe kabisa. Umeona hii sura? Sio sura ya kuichezea, na mimi sio mtoto mdogo kama unavyonifikiria.
Oh. Vizuri sana. Farasi uliompanda wewe, mimi nimempanda mama yake.
Bwana Mayele.
Nimekuja hapa ili nishauri kitu. Mimi mtoto wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha na inasemekana amefariki. Nimeenda kwa Mwinyimkuu nikamueleza hii taarifa. Mwinyimkuu alichoniambia yeye hajui. Kwa hiyo nimepata na kutoa sana ndugu yangu. Naomba unishauri mimi nifanyeje sasa?
Sasa mimi labda nizungumze kitu kimoja. Unajua, kwa umri wangu huu nilionao, kwa haya niliyoyaona, naweza nikasema kwamba yanatosha au bado nahitaji kujifunza. Lakini kwa hiki ambacho nyinyi mmekifanya, unategemea mimi nitakushauri nini au nizungumze nini? Kwa sababu yote nyinyi ndio mmesababisha. Hivi inawezekanaje binadamu ukale mkataba na majini eti lengo la kuinusuru kijiji? Ukuona njia nyingine ya kufanya au hamkuona jambo lolote la kufanya kwa umri mlionao? Ah, jamani, hebu hivi kweli sasa nazungumza nini hapa?
Lakini Bwana Mayele, hili jambo hatukufanya kwa faida yetu, tulifanya kwa ajili ya faida ya kijiji. Lakini nashangaa sasa hivi limenigeuka, limekuwa kwangu.
Hata Mungu mwenyewe anasema jisaidie na mimi nitakusaidia, lakini nyinyi mmezidisha kujisaidia, yaani mpaka ikapitiliza. Sasa mimi labda nizungumze kitu, wewe na huyo ndugu yako ndio mnaweza mkajenga, wala sio mimi. Msiniingize bwana, mimi naomba nyumbani kwangu ondoka. Samahani, naomba nyumbani kwangu ondoka. Ondoka kwa sababu nisikilize, huwezi kuanzisha jambo ukashindwa kulimaliza, ni uongo. Na hata Mungu mwenyewe anapokupa mtihani anajua namna gani wa kuusolve. Kwa hiyo sasa wewe lia na Mungu wako au lia na wewe mwenye mkuu. Toka bwana nyumbani bwana.
Sasa unanifukuza tena rafiki yangu.
Nimekwambiaje? Mimi siwezi kukusaidia kwa chochote. Toka nyumbani kwangu, toka. Ewa mzee, nenda bana.
Au mpaka nikuvunjie heshima? Hii jamani, yaani mshindwe kutafuta namna ya kufanya, mnafanya upumbavu. Sasa nitaongea nini hapa? Zee zima alitumia akili vipi bwana?
Kama nilivyokuambia shemeji, ndio imeshakuwa hivyo yani. Yaani hapa nilipo nahisi kama nimechanganyikiwa hivi. Yaani imefika.
Sara! Sara! Ah! Anachokitafuta Mwinyimkuu ni anatafuta manyoya kwa kenge. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nitakwenda nyumbani kwake na mdogo wangu atamrudisha, na sio kumrudisha tu, atamrudisha akiwa hai.
Lakini shemeji, yule ni mtu hatari sana Mwinyimkuu. Natoka ingie kwenye huu utawala ndo amekuwa hatari mno. Yaani kama ndo mchawi basi ni gwiji. Mimi nakusihi shemeji yangu, usije ukaenda kuambia chochote kile, maana nahofia usalama wako.
Sara! Sara! Yeye ni mchawi, mimi ni jini. Kama hujui, mimi ni jini, tena ni jini la kutisha. Mimi ndiyo Makata, mimi ndo Subiani, mimi ndo Ndimu Mkata Shobo. Mimi nitamfuata na dada yangu atamrudisha. Na kuhusu huyo jini anayesumbua katika huo mto, mimi nitakwenda kumtoa na nitamchinja kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Hakuna kitakachonishinda.
Karibu kaka.
Asante. Nimekuja muda mrefu sana hapa. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko ndo narudi sasa hivi.
Aha. Vanessa yuko wapi?
Kwani hujamkuta pale?
Sasa mimi ningemkuta pale, mimi ningekuuliza. Sijamuona ndio maana nakuuliza Vanessa yuko wapi?
Vanessa mimi nimemwacha pale na alikuwa na hali mbaya sana. Na kwa hali ambayo alikuwa nayo pale, sio rahisi kutoka kwenda sehemu yoyote ile.
Kwa hiyo nataka kusema nini?
Mimi nashindwa hata kuelewa. Vanessa mimi nilimwacha pale kaka. Na ameniambia kwamba amekabwa na kiu. Na nimeingia ndani ilikuwa hamna hata maji, hata tone. Madafu yote ambayo unategemea kunywa yote yameisha. Ndo nikatoka nikamwambia subiri naenda kwa Roho Mwinyimkuu. Nimeenda kufuata maji ndo narudi hapa. Sasa nashangaa unaniambia kwamba pale hujamuona Vanessa.
Una akili kweli Kidawa wewe? Hayo maji yako wapi ambayo umeenda kuchukua? Yako wapi hayo maji?
Kaka, Mwinyimkuu naye hana hata maji.
Msicheze na akili yangu. Msitake kunichanganya akili yangu. Mimi mwenyewe ni mwendawazimu vile vile. Na huu mchezo ambao unaendelea tayari mimi nishaujua. Na Mwinyimkuu hawezi kufanya huu upumbavu. Nikakaa kimya nikamwangalia tu aiteketeze familia yangu wakati mimi nipo. Huu ni upumbavu. Na hili ambalo limetokea nitajua nafanyaje. Nimeshajua kila kitu. Wewe si umetoka kwa Mwinyimkuu? Nitajua mimi nafanya nini.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka tujadili. Wewe umepoteza mke na mimi nimepoteza mtoto, na hata sijui huko aliko ni mzima au amekufa. Na mbaya zaidi, baba yake akirudi, sijui hata nitamwambia nini.
Ni kweli mama, yaani hili tatizo hata mimi linazidi kunichanganya kila kukicha, lakini mimi nimeshawapa taarifa ndugu zake, yaani nimwambia kaka yake, lakini wasiwasi wangu mkubwa kabisa ni yeye namna alivyolipokea, na sidhani kama wataelewana yeye na Mwinyimkuu. Ameniahidi ataenda kwa Mwinyimkuu, lakini mama, wewe ni mtu mzima sasa hivi. Hivi unaonaje sasa ukawaita wazee wote wa kijiji hiki mkalijadili hili swala, huenda mkapata ufumbuzi.
Mwanangu, mimi ni mtu mzima kweli, lakini mimi ninavyoona ni kama wanashirikiana.
Sio rahisi. Mimi nakumbuka mama, haya yote yameanza kutokea baada tu ya utawala wa Mwinyimkuu. Na kama ungekuwa wanashirikiana au ungekuwa na haya mambo toka zamani, tungeyaona huko nyuma. Basi sawa, tufanye hilo, haliwezekani. Kwa hiyo tunafanyaje sasa mama, ili kujikwamua na hili janga?
Siku zote mwanangu, kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Lili litakwisha tu, iwe kwa ubaya au kwa wema.
Karibu Champo. Nini hasa kilichokuleta?
Sina haja ya karibu yako. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Namtaka mdogo wangu. Tena namtaka sasa hivi, kabla sijakufanya kitu ambacho kijiji kizima kitanichukia na kitashangaa kitendo ambacho nitakachokufanya wewe.
Champo, mimi sijamchukua dada yako na hata shemeji yako nilishamueleza hilo kama mimi siko na mke wake, na chingine yeye ndio amelivunja hili agano, anajua kila kitu kinachoendelea. Sasa mimi kosa langu liko wapi hapa?
Awe kalivunja agano ama awe kalijenga, sicho kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa ni mdogo wangu tu, kwa usalama wa maisha yako. Namtaka mdogo wangu.
Wacha ya. Nisikilize nikwambie, mimi huwa sitishwi na wewe huna cha kunifanya. Hizo ni nyama tu kama nyama zingine, yaani ni sawasawa na kiasi kwenye sambusa.
Sara! Sara! Ah! Kila kitu kina thamani kwa wakati wake. Unaweza ukawa na fedha nyingi zikakusaidia kuzama katika bahari na kupoteza kabisa maisha, na unaweza kuwa na puto unaolizala wewe ndilo likakusaidia katika maji. Akili kichwani kwako. Nakupa siku ya leo tu, siku ya kesho hicho unachokihisi wewe mimi nashindwa kukifanya ndicho nitakachokiweza kwako.
Vipi ndugu yangu, mbona unizuia?
Mayele, wapi tena? Mbona ai?
Sipalo, huu sio muda wa masiara. Akili yangu haiko sawa sawa. Tafadhali naomba tusichanganyane. Usinishike sharubu. Naomba nipishe nipite.
Mayele, huu mchezo uhitaji hasira.
Kumbuka Mwarabu alivyokuwa anakuja kukuletea malalamiko yake, ulikuwa kipaumbele wa kuyasikiliza na kuyatangaza mitaani. Leo hii shilingi imepinduka, ili tukio limekukuta wewe, eh? Sasa nakuta kila mtu hapa unaipishana naye kwako anakuwa mbaya.
Ah, sasa hapa ndo naanza kukuelewa. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanaendelea wewe unayajua. Swala zima la dadangu kupotea wewe unalijua. Kwa hiyo unanikejeli, unanitoa akili, nionekane mimi chizi, si ndio manake? Lenu moja eh? Nakuuliza Chipalo, lenu moja? Kumbe
Mimi sina ninachokijua, ila huko unakokwenda mimi napafahamu na sidhani kama utafanikiwa.